Kionjo tu, na nikashangaa na hii nembo ambayo niliona hapa, kwa sababu kudadafua huu mmea ni mmea mwingine ambao hapa Afrika mmea bora zaidi kuliko hata mnazi, kwa sababu mmea huu hakuna kitu kinachotupwa pale. Mti wake unatumika kama mbegu, majani yake yanatumika kama dawa, stili bado majani yake yanatumika kama mboga. Ule muhogo wenyewe, ule mzizi wake unatumika kama chakula, tena bado ule mzizi unatumika kama mbegu wale wenye wana udhaifu wa mbegu za kiume, ile ukiuchemsha ukiula unasaidia kwamba walikuwa hawalijui hili ule mmea. Sasa ule mmea ni mmea mmoja bora sana, hilo ndio nilifahamu.
Nimeisha.
Ndio sijaanza shairi, ndo naianza.
Anza tena na sauti.
Shairi yenyewe nilipatia kichwa inasema ubora wa Mwalaulo, ubora wake Mwalaulo.
Tena ulianze uanze kwa sauti.
Sasa
Usikie ile.
nawapa zangu salamu ndugu, habari ni zenu. Kwa wale Waislamu, salamu aleikum yenu. Kwa Bwana Yesu muhumu, asifiwe Yesu wenu. Ubora wa Mwalaulo ni sawa nao muhogo. Alama yeni muhogo, fadhila ze sio ndogo. Umuhimu wa muhogo anajua ba mdogo. Kwa sababu ya muhogo bungeni lazima ugo. Ubora wa Mwalaulo ni sawa nao muhogo. Sifa za huo mmea popote hutumika, sidhani wabagua na hapo na uhakika. Ndio maana nimeridhia hadi kwake nimefika. Ubora wa Mwalaulo ni sawa nao muhogo. Alivyo mwajibikaji kwa wakazi wa Rabai, anatembea vijiji kubaini wako hai. Tatizo kiwa ni maji, kula hali na tumai. Ubora wa Mwalaulo ni sawa nao muhogo. Alivyo mchapa kazi hilo linabainika, Warabaini wakazi na wasihi kwa hakika. Vijana hata wazazi, mtu aliyetajika. Ubora wa Mwalaulo ni sawa na muhogo. Kwenda mbele sendi tena, nisemeni wewe tu, vitendo tuje kuona, kumpazo kura zetu. Maneno sitotafuna kwenye mgombea wetu. Ubora wa Mwalaulo ni sawa nao muhogo.